Habari, kwa jina naitwa Mwalimu Diana Morris kutoka katika taasisi ya Edukea. Leo mtakuwa nami katika somo la stadi za kazi na mada yetu ya siku ya leo inahusu usimamizi wa fedha. Usimamizi wa fedha ni jinsi mjasiriamali anavyoweza kufuatilia mtiririko wa uingizaji na utumiaji wa fedha. Usimamizi wa fedha unahusisha uwekaji wa kumbukumbu na ufuatiliaji wa fedha inayoingia na inayotoka. Fedha inayoingia inajulikana kama mapato na inayopatikana kutokana na mauzo. Fedha inayotoka ni ile inayotumika kununua vitu vya kuuza na gharama nyingine za uendeshaji wa biashara. Manufaa yanayotokana na usimamizi mzuri wa fedha za biashara. Moja, kujua iwapo biashara inayofanywa inazalisha faida au inaleta hasara kwa kipindi husika. Mbili, kutambua ukuaji wa mtaji wa biashara. Tatu, kufahamu iwapo thamani ya biashara inayofanywa inaongezeka. Nne, kujua kiasi cha kodi kinachotakiwa kulipwa. Utaratibu wa usimamizi wa fedha ufuatao ni utaratibu utakaomwezesha mjasiriamali kufanya usimamizi mzuri wa fedha katika biashara. Baada ya kuangalia manufaa yanayotokana na usimamizi mzuri wa fedha, tutaangalia utaratibu wa usimamizi wa fedha. Ya kwanza ni kupanga. Kupanga ni kuweka mwelekeo na utaratibu wa utekelezaji wa biashara. Mpango ni mtiririko wa kazi za kufanya unaofuatwa ili kufikia malengo ya biashara. Kabla ya kuanza biashara ni muhimu kupanga bajeti ya biashara. Ya pili ni kuelekeza. Kuelekeza katika biashara ni kuweka uratibu wa kutunza kumbukumbu za mapato na matumizi, kuainisha mapato yanayopatikana pamoja na faida. Cha tatu ni kufuatilia. Kufuatilia ni kitendo cha kuhakiki maendeleo ya biashara iwapo inaendana na mipango na maelekezo yaliyopangwa. Ni muhimu kwa kufuatilia ili kudhibiti na kuainisha matumizi ya fedha inayotokana na biashara. Baada ya hapo, tutaangalia umuhimu wa kutunza kumbukumbu za biashara. Moja, inasaidia kuelewa faida na hasara zinazoweza kupatikana kutokana na biashara yako. Mbili, inasaidia kuelewa thamani ya biashara unayoifanya. Tatu, kupanga mipango ya uboreshaji wa shughuli za biashara unayoifanya. Nne, kupanga matumizi ya fedha kwa usahihi na kujua wadaiwa na kubuni mkakati wa ufuatiliaji wake. Zifuatazo ni baadhi ya athari za utunzaji mbaya wa kumbukumbu za fedha. Moja, kushindwa kufahamu kiasi cha fedha kinachopatikana kila siku. Mbili, ni vigumu sana kujua ukuaji wa biashara. Tatu, mjasiriamali hatafahamu ni kwa nini anapata faida au hasara, na mjasiriamali hatafahamu ni wateja gani wanamdai au anawadai na kiasi gani kinachodaiwa. Namna ya kutunza kumbukumbu za fedha. Kuna namna tofauti za kutunza kumbukumbu za fedha, na kumbukumbu hizo zinaweza kutunzwa katika muundo wa rejista. Zipo aina mbalimbali za rejista zinazotumika kutunza kumbukumbu za fedha. Baadhi zipo katika muundo wa jedwali. Kati ya hizo ni rejista ya kuandika mapato na matumizi na rejista ya kuandika kumbukumbu za fedha taslim, na rejista ya mwisho ni rejista ya kuandika madeni ya biashara. Tukianza na rejista ya kuandika mapato na matumizi.
Faida ya biashara inaweza kujulikana iwapo mjasiriamali ataweka taarifa zake za mapato na matumizi vizuri. Faida za biashara ni fedha inayotokana na mapato au manunuzi. Mfano, faida ya mapato kutoa matumizi. Baada ya kuangalia rejista ya kuandika fedha taslim. Hii ni rejista inayotumika kuandika fedha taslimu inayoingia na inayotumika. Mjasiriamali huitumia rejista hii kwa kipindi chote anachofanya biashara yake. Rejista hii husimamia fedha inayoingia kutokana na mauzo ya bidhaa kwa taslim au madeni yaliyolipwa kwa kipindi fulani. Rejista hii ipo katika muundo wa jedwali linaloonyesha makusanyo na malipo yanayofanyika kwa kipindi kinachohusika kuandaa taarifa ya hesabu za fedha. Uandaaji wa taarifa kwenye vitabu vya hesabu unategemea jinsi ambavyo mjasiriamali anavyotunza kumbukumbu za mapato na matumizi. Maelezo ya fedha zote zinazoingia na zinazotoka kwenye biashara hutumika katika kuandaa taarifa ya fedha. Taarifa za hesabu zitamwezesha mjasiriamali kujua ukuaji wa biashara yake. Rasilimali za biashara huoneshwa kwa kutumia jedwali linaloitwa mizania. Mizania ni taarifa ya kifedha inayoonyesha rasilimali, madeni na mtaji wa biashara. Taarifa hii hupima ukubwa au thamani ya biashara. Mizania huwa katika mpangilio wa jedwali. Jedwali hilo huonesha kiasi cha mali ambayo mjasiriamali anamiliki na kiasi cha mali na fedha ambayo mjasiriamali anadaiwa. Mizania hupima uwezo wa rasilimali kuendesha biashara kama inavyoonyeshwa katika kanuni ifuatayo. Rasilimali za biashara ni sawasawa na mtaji kijumlisha kiasi anachodaiwa. Baada ya kuangalia mizania kwa ufupi, tutaangalia vipengele vya mizania. Mizania ina vipengele vitatu ambavyo ni rasilimali, mtaji wa biashara na madeni ya biashara. Kwa hiyo mizania ina vipengele vitatu ambavyo ni rasilimali, mtaji wa biashara pamoja na madeni ya biashara. Hivyo ni vipengele vya mizania. Vipengele hivyo vimefafanuliwa kama ifuatayo. Tukianza na rasilimali za biashara. Rasilimali za biashara ni vitu vyote vya thamani ambavyo vinamilikiwa na mjasiriamali. Tena kwamba rasilimali za biashara ni vile vitu vyote vya thamani ambavyo mjasiriamali anakuwa anavimiliki. Rasilimali za muda mfupi ni kiasi cha fedha kilichoko benki na bidhaa. Rasilimali za kudumu ni ardhi, mashine, vifaa, samani na bidhaa za kilimo kama ng'ombe. Hizi ni rasilimali ambazo zinaweza kumilikiwa na mjasiriamali kwa ajili ya kuendesha biashara. Kipengele kingine ni mtaji wa biashara. Mtaji ni kiasi cha rasilimali vitu na fedha inayowekezwa kwa ajili ya kuendeshea biashara. Mtaji hujumuisha pia faida iliyobaki wakati wa matumizi katika biashara na fedha kama vile mkopo wa benki. Na ya mwisho ni madeni ya biashara. Katika biashara kuna madeni ambayo mjasiriamali atakuwa anadai na mengine kudaiwa na wenye bidhaa. Kupanga bajeti. Bajeti hupangwa kulingana na mahitaji kwa kufanya yafuatayo. 1. Kuainisha kiasi cha akiba ulichonacho kabla ya kutumia. Na pili, kuweka pembeni fedha ya akiba kwa ajili ya maendeleo ya baadaye. Ni muhimu kupanga bajeti kwa sababu husaidia kujua maeneo muhimu ya kipaumbele. Bajeti inaweza kupangwa kulingana na mahitaji ya mtu binafsi au familia Kama vile a, kununua mavazi, kununua chakula, kulipa ada ya shule na kupata huduma mbalimbali kama vile huduma za afya na mawasiliano. Pia tutaangalia kodi. Kodi ni chanzo kikuu cha mapato ya serikali. Serikali hutegemea makusanyo ya kodi kutoka kwa wafanyabiashara na maeneo mengine. Kulipa kodi ni wajibu wa kila mwananchi, hivyo kila mtu anatakiwa kufanya kazi za kujiingizia kipato na kulipa kodi. Aina za kodi. Kodi ya mapato. Hii ni asilimia ya tozo inayotolewa baada ya kufanya kazi au biashara inayokuingizia kipato. Mfano wa kodi hizi ni tozo inayotolewa kwa mfanyabiashara mwenye mtaji na kipato kikubwa. Pia aina hii ya kodi hutolewa kwenye mshahara au kipato cha mfanyakazi wa umma. Hiyo ni kodi ya mapato. Aina nyingine ya kodi ni kodi inayotozwa kupitia bei za bidhaa au huduma inayotolewa. Mfano wa aina hii ya kodi ni kodi ya ongezeko la thamani. Kodi hii hutozwa kwa bidhaa zinazoongezwa thamani kutoka kiwandani kulingana na asilimia ya bei ya bidhaa. Aina nyingine ya kodi ni kodi zinazotegemea mali za watu. Kodi za aina hii ni kodi ya nyumba, kodi ya viwanda, kodi ya shamba na kodi ya pango la nyumba. Aina nyingine ya kodi ni ushuru wa bidhaa. Hii ni aina ya tozo ya bidhaa inayotozwa kwa kuangalia thamani ya bidhaa hiyo. Hizo ni aina nne za kodi kama tunaweza kuziona hapo. Na baada ya hapo tutaangalia zoezi letu hapa kwa ufupi ambao tutakuwa tukamilishia mada yetu kwa siku ya leo. Unaambiwa kwamba andika ndiyo kwa sentensi iliyo sahihi na hapana kwa sentensi isiyo sahihi. Na kipengele ba unaambiwa fanya kazi zifuatazo kwenye daftari lako la mazoezi. Tuna jumla maswali manne katika kipengele ba. Na baada ya kuangalia maswali haya yote ndio tunafikia mwisho wa kipindi chetu kwa siku ya leo.